Mnajua mabinti zangu jinsi nilivyokuwa naishi. Nimepitia matatizo mengi sana. Nimepitia stress nyingi sana. Lakini huyu binti ndio pekee ambaye ananipa raha na starehe na furaha.
Baba, Sandra. Huyu Sandra si ni umri wetu kabisa huyu, mimi na Chaichaka.
Unajua kwa watu wazima, wafalme na nani, ili kustarehe inabidi uwe na binti mdogo. Usikuwa mtu mzima, yeye pia ana matatizo, atakupa stress zaidi. Ndio maana huyu binti niko naye. Sawa, wanangu. Mama niko wapi? Eh? Si mliondoka naye hapa, yuko wapi?
Mama amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Tumejaribu kumtafuta lakini hakuna mafanikio yoyote, na tunapiga simu yake haipokelewi.
Yeye ni mtu mzima, atarudi tu. Sina wasiwasi. Sawa na.
Baba, sisi hatutaki kabisa kukuvunjia heshima, lakini kwa haya mambo yote unayoyafanya ni unajivunjia heshima wewe mwenyewe.
Jana ulinikataza nisisikilize shida za wafanyakazi na kusema kuwa hutaki kabisa niwe karibu nao. Kumbe wewe unajua unachokifanya.
Najua. Hivi hamkusoma historia ya wale wafalme na watu wakubwa, wao wanapotaka kuishi na mwanamke naishi na mwanamke mdogo. Mwanamke mkubwa ana matatizo, anakuwa ni shida tupu, huwezi kuishi naye vizuri. Hivi mimi nikifa au nikiingia kichaa, ni mtapata faida gani? Eh?
Baba, tunajaribu kuijenga hii familia tena baada ya machafuko kibao na kukimbia huku na huku. Kama unachokifanya wewe unaona ni sahihi, iwe ni kwa ajili yako wewe na starehe zako. Lakini sio sasa ndo umfanye Sandra awe mama humu ndani.
Sasa tunaanza kuelewana.
Na sisi tukitaka kumfanya kijana yoyote humu ndani kama chombo cha starehe, utuelewe kama sisi tulivyokuelewa.
Na mwenyewe huruma wa kijana hataki kuja humu ndani, kwa sababu matatizo atakayopata yatakuwa makubwa.
Baba, sasa huo ni uonevu.
Nataka nyie mfocus, sio mnaendekeza tu starehe.
Nini kinaendelea?
Oh, sijui ni lini nyumba itakuwa na amani jamani.
Kumekucha.
Haya, ulikuwa mpaka unarudi muda huu?
Nilipotezana na watoto, hivyo nikaanza kuwatafuta. Nikaona ni bora tu nirudi nyumbani.
Labda ningekuwa sikujui ndio ningekuamini.
Maega, mume wangu, simu ilizima chaji.
Na watoto wanasema ulikuwa upokee simu.
Kwa hiyo mmeamua kuniacha peke yangu.
Labda sikufahamu.